Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala lislami wassunnah wa ala manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, napendelea kukushirikisha katika taarifa hii muhimu ambayo imekuwa hivi sasa ikisubiriwa kwa muda mrefu tokea tutoe taarifa katika siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2023. Imekuwa ni jambo maarufu linalojulikana mbele za watu toka tumalize munakasha wa tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023 katika mji wa Tanga, baada ya haki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameidhihirisha kwa walimwengu na kujitokeza sintofahamu kwa upande wa watu wa tarika, kumkataa mtu wa tarika aliyekuwa akiwakilisha tarika katika munakasha ule, kwa maneno yake akiwahimiza watu wa tarika waje washuhudie namna gani tarika itakavyosimama kuja juu baada ya kumalizika munakasha ule, na badala yake wakasema kwamba hawamtambui, hata kiwango cha elimu alichonacho hawajui amekipata kutoka kwa mwalimu gani.
Kuna mjadala umetokea Tanzania huko. Kuna mtu hatumwelewi ni nani, mashehe zake ni nani, wala hajulikani ni nani. Amekuja kudhihiri na kujulikanwa kwenye TikTok.
Na badala yake wakasema kwamba wao kama watu wa tarika hawawezi kushindwa na mtu yoyote lau kama atajaribu kufanya naye munakasha ule.
Sisi watu wa tarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote.
Sintofahamu hii ilipojitokeza, walillahi alhamdu, tukasimama tena tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023 kumtaka shekhe wa kitarika Sheikh Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, ambaye yeye amekuja kumkataa huyo aliyesimama katika mjadala wa Tanga.
Nataka kusema sisi watu wa tarika sio mtu yoyote atakwenda kutuwakilisha. Sisi watu wa tarika hatuwakilishi na mtu yoyote. Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema. Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema. Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema.
Tukamtaka kumwambia shekhe, sisi tuko tayari kufanya munakasha na wewe kama wewe ni mtu wa tarika na watu wote wa tarika wanakukubali, au kama sio wewe basi mtu yoyote yule ambaye anakubalika katika swafu ya watu wa tarika, basi tungeomba aletwe mbele za watu ili tufanye naye mjadala huo. Kwa masikitiko makubwa, baada ya ombi letu hilo kwa Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, akaja akajitokeza mtu ambaye la qimata lah, ni mtu ambaye hana vigezo vya kufanya munakasha, lakini si tatizo lau ingelikuwa amewakilishwa na watu wa tarika wanaokubalika kusimamia munakasha huo. Baada ya kujitokeza kijana huyu kuwa yeye anataka kufanya munakasha na sisi bila ya idhni ya watu wa tarika,
Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema.
Sisi kwetu hilo likawa si jambo lenye kuzingatiwa, na mpaka leo hii imeonekana tuko kimya tukiwa tunamsubiri Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal atoe kauli yake juu ya jambo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa, imekuwa kipindi hiki chote ambacho sisi tupo kimya, imeonekana kwamba sisi tunaukwepa, tunaukimbia munakasha kufanya na kijana huyu, na imeonekana kwamba sisi ni watu waoga. Tumekutana na mtu katika munakasha dhaifu tukamfanya tulivyomfanya, lakini leo tumekutana na mtu ambaye anaonekana ni kawi, anaweza kujenga hoja na kujibu hoja, tumemkimbia.
Kwa hivyo ndio maana leo tumekutana hapa kwa ajili ya taarifa hii muhimu. Jambo la kwanza tunasema sisi kama Ahlus Sunnah wal Jamaa tuko tayari kufanya munakasha huu wakati wowote kutokea hivi sasa, walillahi alhamd. Na mimi binafsi alhamdulillah hivi sasa nipo katika mji wa Mombasa katika nchi ya Kenya. Lengo maalum ni katika malengo yaliyonileta hapa ni kuja kuhakikisha vipi tunalisimamia jambo hili pamoja na mashekhe zetu na kuliratibu kuhakikisha hili jambo linakuwa. Tunachokilinda sisi, mazingira ambayo tunayazingatia sisi, tusije tukafanya munakasha na mtu halafu baadaye yakaja yakatokezea kama yaliyotokezea kwa huyu wa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu huyu wa mwanzo tuliyefanya naye munakasha alifika kusema ya kwamba amekwisha kuzungumza na mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania,
Ikiwa yatafanyiwa kazi haya mawili, unahisi kama tatizo litakuwa liko wapi? Mfano mimi wakati tunazungumza na wewe, huwezi amini nilikuwa nimeshawasiliana na Mufti Bakar Zubeiri na nikazungumza pia na Sheikh wa mkoa.
kuonesha kwamba jambo lake lina nguvu, linasapotiwa na watu wakubwa kama hao katika upande wa kusimamia dini ya Kiislamu. Lakini matokeo yake alipoanguka katika munakasha ule na ulimwengu umeshuhudia, wakasimama watu kumkana, hali ya kuwa miezi miwili mitatu nyuma alikuwa akitangaza munakasha huo, hakuna yoyote aliyesema chochote. Bimaana watu wa tarika walimwamini, walimkubali, na sauti yake ya kwamba alikwisha zungumza na mufti pamoja na shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam imesikilikana katika mitandao, hakuna yoyote aliyeipinga sauti ile, lakini badala yake akaja ya kutokezea ya kumkana hapa. Sasa ili yasije kufikia hayo, tukafanya munakasha na mtu, tukimaliza munakasha wakaja watu wengine tena wakasema sisi watu wa tarika hatumtambui huyu, hatumjui huyu. Itakuwa huu ni mchezo ambao hauelekei kwa sisi kufanya mchezo huo. Kwa hivyo kinachotupelekea sisi tuwe kimya muda wote kumsubiri Sharif Abdul Qadir ni kulinda mazingira haya. Hatuna wasiwasi katika jambo la kufanya munakasha na tumejiandaa kwa ajili ya hilo kwa lengo la kuwasomesha Waislamu, lakini tunalinda haya mazingira. Hivyo basi tunamuomba Sharif Abdul Qadir khasatan, kwa sababu yeye ni katika watu ambao wanakubalika katika safu ya watu wa tarika, au mtu mwingine yoyote katika watu wenye tarika yao, wamchague mtu ambaye wanamuamini kwamba huyu anaweza kujenga na kuvunja hoja katika mjadala, wamtangaze ulimwengu ushuhudie. Sisi na mashehe zetu tuko tayari kutokea leo tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 kukutana na mashehe zao wa kitarika kuliratibu jambo hili haraka iwezekanavyo, likaweza kusimamishwa na Waislamu wakapokea ilmu kubwa katika jambo hili linalohusu hadhi na hishma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Sharif Abdul Qadir ajitokeze kwa dhati yake kulisimamia jambo hili, kwa sababu yeye ni katika watu ambao tarika inamkubali bila ya pingamizi. Lakini ikiwa hishma yake au afya yake au mazingira yoyote yale hayamruhusu Sharif Abdul Qadir kujitokeza yeye kusimamia mjadala huu, basi angalau ajitokeze kumainisha na kumidhinisha kijana katika vijana wa kitarika ambaye huyo atakuwa analisimamia jambo hili la mjadala kwa niaba ya watu wa tarika. Hili ni ombi letu. Tunamuomba shekhe kwa unyenyekevu wote, sisi tuko tayari kwa ajili ya hilo. Mimi niko katika ardhi ya Mombasa, nasubiri jawabu la shekhe kwa ajili ya hilo. Lakini mwisho wa yote, kabla sijamaliza mazungumzo yangu, naomba nitoe angalizo kwa umma wa Kiislamu ambao utanisikia hivi sasa. Taswira ambayo wanaitengeneza watu wa tarika hivi sasa ni kwamba sisi tunaukimbia huu mjadala ambao umekuwa umetangazwa na hawa vijana wa Mambrui. Hii ni taswira ambayo iko. Lakini angalizo ambalo nataka kulitoa kwa watu wote walizingatie. Je, na sisi tuna haki ya kumtangazia Sharif Abdul Qadir kwamba ametukimbia sisi katika mjadala huu, ikiwa tokea tarehe 25 ya mwezi wa 7 uliopita mpaka leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8, hakuna kauli yoyote aliyotoa, na sisi tulimuainisha yeye na sababu za kumuainisha yeye tumezitaja waziwazi.
Sisi Tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio tarika imesema.
Je, na sisi tutakuwa tuna haki ya kusema Sharifa Abdul Qadir anatukwepa, anatukimbia, anatuogopa? Au kinatumika kipimo gani cha kujulisha kwamba sisi tunakimbia mjadala lakini Sharif hakukimbia mjadala huo? Kwa hivyo nayamalizia mazungumzo yangu haya insha Allahu taala kwa kusema ya kwamba sisi hatujakimbia mjadala wala sisi hatuogopi kufanya mjadala huu, na tuko tayari iwe ni leo au ni kesho. Ikiwa Sharifa Abdul Qadir Al-Ahdal ataipata sauti yangu hii leo na yeye kesho akaamua kurekodi, kukubali yeye kusimamia mjadala huu, au mwingine yote katika watu wa tarika wanaokubalika akaamua kutuambia kwamba fulani atasimamia mjadala huu, basi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala mashekhe zetu wataandaa mkutano na mashekhe zao kwa ajili ya kujipanga jambo hili, na mimi niko Mombasa kwa ajili ya kulifanya jambo hilo. Kwa hivyo basi, umma wa Kiislamu unatakiwa uelewe nini tunachokisubiri sisi kutokea leo katika siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2023. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.